Na jamaa za watu waliopoteza maisha yao siku ya Jumatatu katika barabara kuu ya Lodwar kuelekea Kakuma hii leo wamejitokeza na kutazama miili ya wapendwa wao katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lodwar. Idadi waliopoteza maisha imeongezeka hadi kufikia watu 18.
Baada ya ajali iliyotokea Jumamosi usiku kwenye barabara kuu ya Lodwar-Kakuma, familia za waliopoteza maisha yao wamejitokeza hii leo ili kutazama miili ya wapendwa wao katika chumba cha kuhifadhi wafu cha Lodwar. Baadhi ya familia waliozungumza na wanahabari hii leo wanasema ni janga kuu ambalo limekumba kaunti ya Turkana, kwani baadhi ya familia imewapoteza zaidi ya watu wanne.
Kuna waathiriwa ambao waliathiriwa maeneo ya kwenda sehemu za Loktang, lakini bahati mbaya ajali ikatokea, na hilo wazo limeanza kutuathiri sisi kama waathiriwa, sisi kama wakazi wa maeneo hili. Ninaomba sana serikali ya kaunti na serikali kuu ikaweze kuangazia maneno haya, maana si tu jambo hili ni, si, maana si hili jambo tu limetokea maeneo haya.
Hata hivyo, wameomba serikali kuwasaidia kusafirisha miili hiyo hadi nyumbani kwa maziko rasmi.
Tunapenda tu serikali atusaidie tu jinsi tunaweza kusafirisha familia kuzika manyumbani.
Watu wengine watatu wamefariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar na kufikia idadi ya watu 17 ya waliopoteza maisha kutokana na ajali hiyo. Wakazi wa maeneo hayo wameiomba serikali kuingilia kati, kwani hili sio tukio la kwanza kwenye eneo hilo. Wanasisitiza kuwa polisi wa trafiki wanafaa kuhakikisha kuwa kila dereva na abiria wanafaa kuzingatia sheria za barabara.
Letu sisi kama wakazi tunaomba sana serikali ya kaunti ikiongozwa na Mheshimiwa Jeremiah Lomorukai, tafadhali tunaomba kaweze kuangazia hilo jambo, maana watu wengi wameweza kuathiriwa na watu wengi wameweza kupoteza watu wao.
Phoebe Wangombe, Look Up TV.